A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Naam, shughuli yetu ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama ambavyo imekuwa maarufu kwamba kitaifa mwaka huu mwaka 2019 kwa 1441 inafanyika hapa mkoani Mwanza, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mufti na baraza lake la ulama kwa kutupa heshima hiyo, heshima ambayo ilitupotea toka mwaka 1990. Kwa ni miaka 29 toka tumesoma maulidi kwa mara ya mwisho hapa mkoani Mwanza. Maandalizi mpaka sasa ni ya tarehe 1 mwezi wa mfungo sita ulipoingia tulianza maadhimisho na ilikuwa imewafikiana na tarehe 30 ya mwezi wa 10. Ilipofika tarehe 4 tulizindua rasmi kimkoa hapa kwa mkuu wa mkoa kutuzindulia, lakini tumeendelea na shughuli mbalimbali, na hasa hapa uwanjani tumekuwa na mabanda ya watu kujitolea damu kwa hiari, lakini tumekuwa na banda la kupima HIV, tumekuwa na banda linalopima mambo ya macho kuhusu kuona, lakini tuna banda la kupima sukari, malaria, shinikizo la damu kwa maana ya pressure, lakini kupima homa ya ini, saratani na kadhalika. Na tunashukuru sana kwa sababu wamejitokeza Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu bila kujali imani zao, wamekuja kupima bure, na ndiyo maana ikatolewa kauli mbiu hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maulidi haya ya Mwanza amewalipia watu macho, amewalipia watu kupima sukari, kupima presha na kadhalika. Inabidi tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale makubwa ambayo ameyafanya kwa Mwanza, ameyafanya kwa Watanzania, na hasa pale juhudi zinazoendelea za kuwa Mwanza na uwanja wa ndege wa kimataifa ambao una gharama kubwa, lakini tumeona ujenzi wa meli mpya ya kisasa ambayo ina ukubwa wa usawa wa uwanja wa mpira, itakuwa ni meli ya kwanza East Africa, lakini pia ukarabati mkubwa unaoendelea wa meli ya MV Victoria. Haya yote tumeweza kuyashuhudia katika kipindi hichi cha maadhimisho ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu kuhudhuria katika shughuli zilizobakia.